Mwanamume mmoja kutoka kijiji cha Sang'alo katika kaunti ya Bungoma anauguza majeraha mabaya katika hospitali ya rufaa ya Bungoma baada ya kuvamiwa na kukatwa katwa kwa panga na yule anadaiwa kuwa nduguye wa kambo kwa kile kinachodaiwa kuwa mzozo wa shamba la ekari 2. Inadaiwa kwamba mshukiwa alimvamia mwathiriwa kutoka nyuma na kumkata shingoni na sehemu zingine za mwili huku mkono wake wa kushoto ukikatwa hadi kuanguka. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anaarifu kwa kina.
Kulingana na mwathiriwa Oscar Wafula mwenye umri wa miaka 34 ambaye pia ni baba watoto wawili, alivamiwa na mshukiwa ambaye ni nduguye wa kambo wakati alipokuwa akichota maji kwenye kisima kilichoko karibu na kumkata kwa shingo kutoka nyuma bila ufahamu wake.
Nilikuwa naenda kuchota kwa jirani mwingine, nikapata kamba imekatika. Kwenda kwa mama mdogo kuchota mtungi wa kwanza, wa pili, nikaona mtu ananikata panga huko kwa shingo.
Inadaiwa tukio hilo linatokana na mzozo wa muda mrefu wa kifamilia kuhusu kipande cha ardhi cha ekari 2 kinachomilikiwa na mwathiriwa kutoka kwa urithi wa wazazi.
Huyo kijana huwa analalamika ya kwamba ati sisi shamba, huyo ndugu yangu alipata shamba mingi kumliko. Sasa nilisikia tu ati amemuingilia, amejificha kwa mahindi. Huyo kijana yetu alikuwa ameenda kuchota maji.
Kwa sababu mtoto akinikata hivi, papa alikuwa kwa nyumba na mama ya huyo mtoto alikuwa nje anafakia. Na kabla huyo mtoto hajanikata nilikuwa nimesalamia mamaka ako hapo nje.
Kwenye purukushani hiyo, mwathiriwa amepoteza mkono wake wa kushoto na kumwacha na ulemavu wa maisha. Polisi mjini Bungoma wamemnasa mshukiwa mkuu na kumzuilia kwa uchunguzi zaidi, huku mwathiriwa akiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bungoma.
Currently, the patient is okay. Debridement was done. The wounds were stitched.
Huyo amekuwa kilema, hata ajisaidia tena kwa maisha yake, wamekata mikono.
Vile wameniweka kilema hivi, nataka tu wanishughulikie nipate tu haki yangu.
Geoffrey Nyongesa, NTV.